عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لقينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللأعداء مال، فإن المال يفنى عن قريب وإن العلم يبقى لا يزال. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapana budi kurejesha shukurani za dhati kwake yeye Mola Azza wa Jalla wa Ta'ala fi ula, aliyetuafikia kwa mara nyingine tukawa ni wenye kukusanyika vile vile ndani ya siku tukufu. Siku hii, ndugu zangu Waislamu, ni siku ambayo imetukuzwa katika dini ya Kiislamu, na kawaida kitu kikitukuzwa hutokea mara zingine haitukuzwi moja kwa moja, lakini ndani ya hiyo siku pengine yanafaradhishwa mambo ama yanafanywa sunna, yanapendekezwa mambo mengine, na hayo mambo ambayo yamependekezwa kuyafanya ndani yake yakawa ni mambo matukufu. Hilo tayari laonyesha ya kuwa siku hiyo ni siku tukufu. Licha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuutaja siku kama hii ndani ya Qur'an na kusema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a, tayari kutajwa kwa siku hiyo kwa mambo ya kheri, basi huonyesha ya kuwa siku hiyo ni siku bora. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya hii siku kuna mambo tofauti tofauti alikiyafanya, kama kutangulia msikitini mapema. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, moja katika mambo ambayo ametufundisha sisi kuyafanya ndani ya hii siku ni kukithirisha kumswalia yeye. Angalia, swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo haswa limetajwa utukufu wake ndani ya Qur'ani katika Suratul Ahzab. Mwenyezi Mungu anatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hili la kwanza laonyesha uzito ama utukufu wa daraja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuambia inna Allaha, Ya Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, kisha malaika wake. Malaika wa Mwenyezi Mungu ni wangapi? Sio wawili wala watatu wala wanne wala 1000, bali huwa ni zaidi ya kiwango hicho. Sasa malaika kama hao wote wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia alipoenda katika safari yake ya Mi'raj, alipofika katika Baitul Ma'mur, ndani ya Baitul Ma'mur aliona kwa siku wanaingia malaika 70,000, wanaingia malaika 70,000. Kisha wakiingia siku inayofuatia wanaingia 70,000 nyingine tena mpaka kufika kwa siku ya Kiyama. Je, malaika kiasi chao tutasema ni wangapi? Sasa wa malaikatahu, hao wote wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaif Mwenyezi Mungu ambaye amewaumba hao malaika na akatuumba sisi pia anamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akatuita nidaa kwa waumini, tena kwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Tayari atakayemswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu amejikubali ya kuwa yeye ni muumini. Sallu alaihi, mswalieni yeye. Tayari utakuwa unatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kukuamrisha wewe. Kwa hiyo hili tukio ambao limetukuzwa ndani ya Qur'ani tukufu la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam laonesha utukufu wa daraja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaif jambo hili tukufu likiwa limependekezwa ndani ya siku fulani kama hii, siku hii utukufu wake huwa ni kiasi gani? Huwa ni mkubwa. Lengine tumependekezwa sisi kusoma Suratul Kahf. Suratul Kahf utukufu wake pia tunaelewa na tumeelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa atakayesoma Suratul Kahf ndani ya siku ya Ijumaa basi atakuwa na nuru kuanzia siku hiyo ya Ijumaa mpaka Ijumaa hiyo yenye kufuatia. Lengine tumeambiwa tuwe ni wenye kukithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukio la kumuomba Mwenyezi Mungu ni jambo lingine adhim. Mwenyezi Mungu anatuambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, basi pale watakapokuuliza waja wangu kunihusu mimi, waambie nini? Fa inni qarib, waambie ya kuwa mimi niko karibu na wao, mimi niko karibu. Hakuambia qul inni qarib, anamwambia fa inni qarib. Mbona Mwenyezi Mungu katika sura zingine, wayasalunaka anil anfali qulil anfalu lillah, yasalunaka anis saa qul innama ilmuha inda rabbi. Kila ikija yasalunaka, baadaye chenye kufuatia huwa ni qul. Lakini katika hili jambo la kumwomba yeye imekuja wa idha sa'alaka ibadi anni, basi jibu lao fa inni qarib, sio qul inni qarib. Hili tayari laonyesha utukufu wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa hili jambo tukufu limependekezwa ndani ya siku hii, hii siku utukufu wake huwa ni gani? Kwa hiyo ni juu yetu sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha kwa mara nyingine na mara nyingine ndani ya siku tukufu kama huu. Ibadallah, katika Ijumaa iliyopita tulipata kufaidika na hadithi ambayo ilipokelewa na Abu Dharr Al-Ghifari. Hadithi hii tulisema ya kuwa ilikuwa ni hadithul qudsi ambao aloisema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini aliyoitamka alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaeleza masahaba wake, ya ibadi, ya ibadi, ya ibadi. Zilikuja ya ibadi kadhaa, na haya yanatuonyesha fadhila ya kupendekezwa kwa kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya kutuamrisha mambo fulani, mambo kadha, kutuharamishia haya na kutuhalalishia haya na kutuamrisha mengine na mengine, mwisho akatuambia innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma ufikum iyaha, Faman wajada khairan falyahmidillah wa man wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa. Mwenyezi Mungu baada ya kutueleza hayo yote na akatuamrisha mambo kadhaa, akatuambia ya kuwa hayo yote ambayo tumewaamrisha, innama hiya a'malukum, hakika si lingine hayo ni amali zenu, uhsiha lakum, tumewahifadhieni nyinyi. Kwa hiyo amali ambayo sisi tunayafanya ni tunatakiwa tujue ya kuwa malipo tunayapata sisi, tumewekewa sisi, na yote hayo yanakuwa ni yenye kuhifadhiwa. Thumma ufikum iyaha, na yakihifadhiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutulipa sisi kwa hizo amali ambayo tumezifanya. Mwenyezi Mungu anatuambia faman wajada khairan, yule mwenye atapata kheri katika hizo amali alizozifanya, falyahmidillah, basi amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika, na yule mwenye atapata kinyume na hayo, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu ila nafsi yake, kwa sababu amali zilikuwa ni zake. Ya nini kumlaumu mtu mwingine na wakati amali zilikuwa ni zake? Kwa hiyo hadithi hii ambayo ilikuwa ni sahihi na usahihi wake unajulikana, imekuwa ni yenye kutupatia sisi mafunzo mengi. Leo ikawa tunaingia katika hadithi nyingine ambayo vile vile imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira katika hadithi hii anatuambia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kile ambao nimewakatazeni nyinyi, basi mujiepushe nao na mujitenge nao. Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, jiepusheni nao, bimaana jiekeni mbali nao. Kisha Mtume anaendelea kutuambia wama amartukum, na kile ambao nimewaamrisheni, fatu minhu, kileteni, bimaana kifanyeni, lakini mastata'tum, kiasi ambao munakiweza. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hili jambo la kujitenga na yale ambao tumekatazwa hakutuambia mastata'tum, lakini hili jambo la kufanya akatuambia tufanye kiasi tunachokiweza? Kwa sababu mwanadamu huweza na kujiepusha na mambo mengi, yani mambo yote fajitanibu, hili laweza likaingia na wala hakuna jambo ambao wewe waweza ukaliacha likakuletea madhara, hakuna. Lakini kuna mambo wewe waweza ukayafanya likakuletea madhara. Ndipo Mtume akatwambia wama amartukum bihi, na kile ambao nimewaamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, kileteni kiasi ambao munakiweza. Ndipo Mwenyezi Mungu anatuambia wattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kiasi munachokiweza. Ndio hata katika masaili za kifiqhi na katika masala mengine ya kidini tumekuwa ni wenye kuamrishwa na mwisho tukawa ni wenye kukhafifishiwa kwa wale ambao wako na dharura. Mfano tuchukue tendo la swala. Tumeambiwa ikiwa wewe huwezi ukaswali kwa kusimama kwa ajili ya dharura fulani, basi swali kwa kuketi, hiyo tayari ni mastataa. Umeshindwa kuswali kwa kuketi, basi swali ukiwa umelala kiubavu. Hayo yote ni nini? Ni tunapendekezwa na tunaonyeshwa uwepesi wa dini ya Kiislamu. Ndipo Mwenyezi Mungu anatuambia yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Hayo yote ni nini? Ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutakia sisi mepesi na anatuweka mbali sisi na mambo ambayo ni mazito. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mahalu shahid ambao sisi tunaikusudia katika siku hii yetu ya leo, anatuambia fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim, hakika si lingine wameangamia wale ambao walikuwa kabla yenu. Kwa sababu gani?
Sababu ya wingi wa maswali zao. Wale ambao wameangamizwa kabla yetu, jambo kubwa ambao limesababisha mpaka wao wakawa ni wenye kuangamizwa ilikuwa ni wingi wa kuuliza kwao maswali. Mwenyezi Mungu kawafaradhishia jambo fulani, kawawekea jambo fulani, kawaamrisha mambo fulani, lakini wao hawatosheki na amri hiyo ya Mola Azza wa Jalla, bali walikuwa ni wenye kukithirisha kuuliza maswali. Angalia, tuchukue kisa kimoja ambao kimemtokea Nabiullahi Musa alayhi salam. Ilitokea katika zama zake kulikuwa na bwana mmoja ambaye alikuwa na mali, zama za Nabiullahi Musa. Huyu bwana alikuwa na mali nyingi, lakini hakuwa na mrithi. Kawaida mtu mwenye mali akiwa na mrithi wake ndio anakuwa ni mwenye kujigamba na mali yake, kwa sababu anajua hata akiondoka katika ulimwengu huu bado jina yake inaendelea kupitia hiyo mali yake. Lakini yeye hakuwa na mtu wa kumrithi, lakini mali yako nao. Huyu bwana akawa ni mwenye kuwaza na kuwazua, mwisho akasema, hii mali yangu nikifa mimi itakuwa ni yenye kurithiwa na mtoto wa ndugu yangu. Yule mtoto alipopata habari kama hiyo, akawa ni mwenye kufurahia sana, mpaka mwisho ikafikia pahala akawa anasema, kwani huyu ami yangu hataki kufa? Atakufa lini ili mimi nipate kurithi mali kama hii? Yule ami bado, kwa sababu ajali ikifika ndio inakuwa ni yenye kupita. Yule kijana fikra za kishetani ikawa ni yenye kumwingia mpaka mwisho akasema, huyu ami yangu nitamuua. Kwa nini? Kwa ajili ya mali. Alienda usiku usiku, akaenda kwa ami yake, akamuua ami yake. Baada ya kumuua, akachukua yule maiti akaenda kumrusha katika kijiji cha mbali. Kwa nini? Ili asishukiwe kwa jambo lolote. Baada ya kwenda kumpeleka mbali, asubuhi watu kuamka, wakaona yule bwana ambaye walikuwa wakimtegemea katika kijiji chao ameuawa katika kijiji fulani. Nao wakawa ni wenye kukasirika, wakawa ni wenye kuingiwa na hasira, kwa sababu alikuwa ni mtu pekee ambaye walikuwa wakimtegemea. Na huyu kijana ambaye amemuua ammi yake, yeye pia anajifanya amekasirika, anajiweka hasira, kwa nini ameuawa ammi yangu? Kumbe aliomuua ni nani? Ni yeye. Ikafanya uchunguzi mpaka ikafikia pahala watu wakawa ni wenye kumwendea Nabiullahi Musa alayhi salam, wakamwambia, ewe Musa, sisi kuna jambo hili, kuna jambo fulani limetutokea sisi na linatutatiza. Kwa hiyo twakuomba ewe Musa ututatulie jambo kama hili. Nabiullahi Musa alikuwa ni mtu kalimullah, alikuwa ni mtu mwenye kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa ni mwenye kuzungumza na Mwenyezi Mungu, lakini alipewa masharti fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anatuambia wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Nabiyullahi Musa alayhi salam, baada ya kuagizwa na watu wake jambo kama hili, naye akawa ni mwenye kuenda kwa Mwenyezi Mungu, huko huko kwa Mwenyezi Mungu, naye akaagizwa mambo fulani na akarudi kwa watu wake, akamwambia ya qaumi, enyi watu wangu, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisheni nyinyi kumchinja ng'ombe. Angalia, amekuja na amri ya kisawasawa, Na Mwenyezi Mungu amewaamrisha hilo tu, yani mchinjeni ng'ombe. Wale Banu Israili wakashtuka, wakasema, ya Musa, atattakhidhuna huzwa, hivi wewe watuchezea shere sisi? Nabiyullahi Musa akawajibu na kuambia, a'udhu billahi an akuna min aljahilin, najilinda au najikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa miongoni mwa wajinga. Angalia, walitaka jambo kutoka kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu alipowaagiza jambo fulani, wao wakawa wameona ya kuwa wamechezewa shere. Wakamfuata tena Nabiyullahi Musa kwa wingi wa maswali wao na kumwambia Nabiyullahi Musa, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, ewe Musa, ikiwa Mwenyezi Mungu katuagiza jambo fulani, basi nenda kwa Mola wako ukamuulize huyu ng'ombe ambaye sisi tumeamrishwa kumchinja ni ng'ombe wa aina gani? Tayari wameambiwa wamchinje ng'ombe, simple, lakini wao wanataka kujua ni wa aina gani. Ndio kathratu masaili, wingi wa maswali wao. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalik faf'alu ma tu'marun. Nabiyullahi Musa alienda kwa Mola wake na kurudi kwa watu wake baada ya kupata majibu ambao ameagizwa na watu wake, na kuja kuambia, enyi watu wangu, Mola amewaamrisheni mumchinje ng'ombe ambaye sio mkubwa, yani sio mzee, wala bikrun, wala sio mdogo, awanun baina dhalik, kati na kati, sio mkubwa wala sio mdogo. Fafalu ma tu'marun. Lakini kubwa ni lipi? Fanyeni yale ambao mumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaa badala ya kutosheka na jambo kama lile, wakawa ni wenye kurudi tena kwa Nabiullahi Musa na kumwambia, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Washapata jibu, wanataka swali nyingine ya kuwa, ewe Musa, nenda kwa Mola wako na umuulize atubainishie rangi ya huyu ng'ombe ambao twatakiwa sisi tumchinje. Nabiullahi Musa hakuchelewa, akaenda kwa mara nyingine. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safraun faqi'un launuha tasurru an-nadhirin. Jibu la pili hilo. Nabiullahi Musa anakuja kuwaambia wale watu wake ya kuwa, enyi watu wangu, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisheni mumchinje ng'ombe ambaye rangi yake ni rangi ya manjano, tena safraun faqi'un launuha, sio manjano tu, manjano ambao imeiva kisawasawa, the full yellow, faqi'un launuha, kiasi cha kuwa tasurru nadhirin, wale watizamaji wakishaitizama watakuwa ni wenye kusikia raha, watakuwa ni wenye kufurahika wale wenye kuitizama. Wale Banu Israil badala ya kutosheka na jambo jibu kama hilo, wakawa ni wenye kuenda kwa Nabiullahi Musa alayhi salam kwa mara nyingine na kumwambia, ya Musa, ud'u lana rabbaka, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi innal baqara tashabaha alaina. Swali la tatu hilo, wanamwambia ewe Musa, nenda kwa Mola wako ukamuombe atueleze huyu ng'ombe ambaye tumeamrishwa kumchinja ni wa aina gani? Kwa sababu ng'ombe hufanana kwetu sisi na kumpata ng'ombe wa aina hii ni nadra sana. Wa inna insha Allahu la muhtadun. Wanazuoni wanatuambia hili neno la insha Allah limekuwa ni lenye kuwasaidia wao, insha Allah. Lakini lau kama sio hii insha Allah, hata kule kumchinja yenyewe hawangemchinja. Insha Allah la muhtadun. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ard wa la tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha qalu al-ana ji'ta bil-haqq fadhabahuha wama kadu yaf'alun. Hatutaki kurefusha muda. Walipokuja kumuuliza swali la tatu na wakawa ni wenye kujibiwa jibu ambao limewapa wao moyo. Jibu lenyewe linasema ng'ombe ambaye Mumchinje ni ng'ombe ambaye la dhalul, hajadhalilishwa, wala yasqi wala tusqi alhartha musallamatun la shiyata fiha. Angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakudhalilishwa ng'ombe kama huyu kwa kunyosheleza shamba ya zama zile. Kitambo watu walikuwa wakitumia wanyama wenye kufugwa kwenye mashamba zao, lakini Nabiullahi Musa jibu ambao amewapatia wao ni kuwa ng'ombe kama huyu hajatumika kabisa, yeye yuko safi, hajadhalilishwa wala hana kasoro yoyote, yuko mzima. Qalu alana jita bilhaq, mwisho akamwambia Musa, sasa wewe saizi ndio umekuja lile jambo lenyewe ambao sisi tulikuwa tunalitaka. Angalia wingi wa maswali, wingi wa maswali limewapelekea wao wakafanyiwa magumu yale ambayo yalikuwa ni mepesi. Na kawaida maswali yakizidi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amri yake huwa ni yenye kuzidi kuwa ngumu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim, wameangamia wale ambao walikuwa kabla yenu kwa wingi wa maswali zao. Banu Israil mwisho wa siku wakawa wametokezewa na ya kutokea Banu Israil. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatupatia mafunzo matatu. Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, kile ambao nimewakatazeni basi jiepusheni nao, na kile ambao nimewaamrisheni mufanye kiasi mnachokiweza, mastata'tum. Lakini mastata'tum kama hii, usione ya kuwa wewe ukishikwa na uvivu fulani basi wewe hustahiki kufanya jambo fulani. La, ilazimishe, fanya bidii, fanya bidii ya hali ya juu, kwani kwa hakika bidii ndiyo itakufanikisha katika mambo yako. Anatuambia mmoja katika wanavyoni, aljiddu yudni kulla amrin shasi'in waljiddu yaftahu kulla babin mughlaqin. Anatuambia kufanya bidii, jitihada huleta karibu kila jambo ambalo liko mbali, kila ambalo liko mbali. Wewe lau ukafanya bidii kulifikia jambo kama hilo, basi Mwenyezi Mungu atakuletea karibu. Yudni kulla amrin shasi'in waljiddu yaftahu kulla babin mughlaqin. Anatuambia mshairi, na hili jambo la bidii, jitihada, hufungua kila mlango ambao limekuwa ni lenye kufungwa. Wa ahaqu khalqi llahi bilhammi mru'un, na mtu ambaye anastahiki zaidi katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhuzunikiwa ama kuhurumiwa ni mtu ambaye amefanya jitihada ya hali ya juu, lakini mwisho akawa hakufanikiwa. Huyo ndio mwenye kusikitikiwa katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min alqada'i wa min ad-dalili ala alqada'i wa hukmihi bu'su al-labibi wa tibul aishi ahmaqi. Anatuambia mshairi huku akiendelea, na katika dalili za kuonyesha qada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na qadari zake na hukumu zake ni bu'sul labibi, ni kupata maisha ya dhiki yule ambaye ni mwerevu, mtu ambaye ni mwerevu, mtu mwenye bidii. Wa tibul aishi ahmaqi, na kupata maisha ambayo ni mazuri kwa yule ambaye ni mzuka, yule ambaye hajielewi. Kwa hiyo hili laonyesha uzito ama uzuri wa kufanya bidii katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuamrisha sisi. Mwingine anatuambia bijiddi la bijiddi kulli mujiddin fahal jiddun bila jiddin bimujdin. Anatuambia mshairi mwingine, bijiddi, hayo yote ambayo mimi nimeyapata, mafanikio yote ambayo nimeyapata katika maisha yangu, bijiddi ni kwa jitihada zangu, la bijiddi, sio kwa utukufu wa kulli mujdin, kila mwenye bahati. Kisha anatuuliza fahal jiddun bila jiddin bimujdin, hivi bahati bila ya bidii kutakuwa na utukufu hapo? Kwa hiyo wewe ukitaka daraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Usitosheke na haya ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam katuambia hapa, wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, yale ambao nimewaamrisheni basi kuweni mwenye kuyaleta kiasi mnachokiweza. Hiki kiasi kisikubabaishe wewe, la, Mtume anakusudia dharura ambao ni ya kisheria ambayo wewe umeipata katika ulimwengu huu. Kwa hiyo nafikiri muda nao utakuwa umefika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza atunufaishe nao na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ma'shar al-hadirin.